2019 mwezi wa 5, Diamond Platnumz alipata kufanyiwa interview na alifunguka mambo mengi sana ambayo Watanzania tulikuwa hatuyafahamu na tunahitaji kufahamu kuhusiana na situation yake ambayo alikuwa nayo kati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady, mwanadada ambaye tayari wamepata watoto wawili, Nillan pamoja na Tiffah. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo Diamond alifunguka na kila mtu alibaki kushangaa kwa nini iwe hivyo. Msanii Diamond Platnumz alisema kuna sometimes anahitaji kuongea na watoto wake Tiffah na Nillan, lakini Zari the Boss Lady hamruhusu Diamond Platnumz kupata hiyo nafasi ya kuongea na watoto wake. Lakini pia Diamond alisema ni mtu ambaye anaishia kuongea na watoto wake kwenye Instagram, yani kupitia video call na issue kama hizo, lakini ana kwa ana inakuwa ni shida, kwani Zari the Boss Lady sometimes huwa anakataa kabisa Diamond Platnumz pamoja na watoto wake waweze kukutana. Lakini pia kuna story moja ambayo mama Diamond Platnumz alipata kuibua wiki lililopita akisema kwamba kuna uwezekano watoto wake hao wa Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan, waweze kuwepo Tanzania kwa ajili ya kusherehekea 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Nasibu, mtoto wa Diamond pamoja na Tanasha Donna. Lakini kuhusiana na watoto wa Diamond Platnumz wa South Africa leo hii kuna kitu kimoja ambacho kimeleta gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia Instagram kuhusiana na malezi ambayo Zari the Boss Lady anawapatia watoto wake. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali subscribe hapo chini uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stories za kila siku kutoka Hot Chamber TV. Kwenye hiyo interview ambayo Diamond Platnumz alipata kufanyiwa, alisema kwamba kitu ambacho anachukizwa sana na matendo ya Zari the Boss Lady ni pale ambapo anawapeleka watoto wake kanisani. Of course wote tunafahamu kwamba Diamond ni Muislam na pia watoto wa Diamond Platnumz wote wawili ni Waislamu. Zarina Hassan pia ni Muislam, lakini Zari anachukua mamlaka na kuwapeleka watoto wa Diamond Platnumz kanisani. Hicho ni kitendo ambacho Diamond Platnumz mara ya kwanza kabisa alisema kwamba hafurahishwi nacho kabisa kutoka kwa Zari the Boss Lady. Lakini hatujawahi kumuona tena Diamond Platnumz akiongelea hiyo issue wala akiandika Instagram kitu chochote kuhusiana na issue ya dini. Lakini wiki lililopita kuna video moja ambayo ilipata kusambaa sana ikimuonesha Zari pamoja na Nillan wakiwa kanisani, lakini pia kuna picha mbalimbali ambazo Zari aliziposti wakiwa wanaenda kanisani mpaka walipofika kanisani, akiwepo yeye pamoja na Tiffah pamoja na Nillan. Of course sasa hivi ni kipindi cha likizo, likizo ambazo tunaelekea sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Hivyo basi watoto wa Zari wote wamerudi nyumbani kwao South Africa, na wote tunafahamu kwamba watoto wa Zari the Boss Lady wa kiume wale wa Ivan the Don wote wale ni Wakristo, kwani Ivan mara ya kwanza kabisa alipokuwa na mahusiano na Zari walifunga ndoa ya Kikristo, na hivyo Ivan na Zari wakawa Wakristo na watoto zao wote wakawa Wakristo. Hivyo basi inasemekana kwamba watoto wa Zari ama ambao walizaa na Ivan pale ambapo wanaenda kanisani, basi moja kwa moja Zari anaenda nao wote mpaka watoto wa Diamond Platnumz. Hicho ni kitu ambacho Watanzania wengi sana wamebaki midomo wazi na kumshambulia Zari the Boss Lady na kusema kwamba itabidi awe na msimamo wa dini kwa watoto wa Diamond Platnumz, ahakikishe kwamba wanahudhuria msikitini. Of course kipindi cha mfungo kama sikosei ilikuwa ni mwezi wa 6 hivi, Zari the Boss Lady alikuwa anaendesha ibada za Kiislamu pale nyumbani kwake, anaalika mashehe mbalimbali waweze kuhudhuria kupata iftari pale nyumbani kwake usiku. Lakini pia sasa hivi Zari anaonekana ni Mkristo, basi watu wengi sana wamebaki njia panda na kujiuliza Zari ni Muislamu au Zari ni Mkristo. Sasa moja kwa moja kupitia Instagram mashabiki wengi wamemjia juu Zari the Boss Lady baada ya kuona hizo picha za watoto wa Diamond Platnumz wakiwa wamehudhuria kanisani.
Kiukweli kabisa watu wanataka jibu moja kwamba hao watoto ni Waislamu au watoto ni Wakristo. Na kimalezi, asilimia kubwa ya watu wanauliza, je, hii ni issue sahihi kabisa katika malezi ya dini ya mtoto kwamba hahudhurii kanisani, ahudhurie msikitini, inakuwaje? Ni jambo ambalo kila mtu amepata kuongelea sana Instagram, na leo moja kwa moja kuna comments pamoja na picha mbalimbali ambazo zimepatikana kutoka Instagram zikimuonesha Zari akiwa kanisani yeye pamoja na watoto wake. Sasa hapo chini utaenda na kuachia comment yako na kuongea chochote kuhusiana na mawazo yako ambayo unaona, je, hiyo issue ni sahihi au unahisi anakosea? Lakini upande wa pili, familia ya Diamond Platnumz, yani mama mzazi wa Diamond, hatujawahi kuona akiongelea hicho kitu kwamba ameuzika na hiyo tabia. Lakini pia Diamond Platnumz, ukiachana na hiyo interview, ameachana na hiyo issue yote na hajaongea chochote tena kuhusiana na masuala ya dini katika watoto. Sasa watu wanajiuliza hao watoto ni Wakristo au Waislamu? Hiyo ni issue ambayo imeongelewa sana Instagram, na moja kwa moja hapo chini utaachia comment yako. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Asante sana.